Ebana, vuta ni kuvute katika klabu kubwa sana nchini Tanzania ambao ni Simba Sporting Club. Everybody know about Lion, yes. Ebana, kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Simba imekuwa moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini Africa, everyone know kwamba Simba aliweza kufika mpaka nusu fainali katika ligi ya mabingwa Afrika, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuipa heshima kubwa sana Simba, na Simba imekuwa ikifanya hivyo kutokana na utulivu wake kuanzia uongozi, lakini pia kuanzia wachezaji. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikiiumbisha sana Yanga, na Yanga tumeona kabisa wamekuwa na mgogoro mkubwa sana katika management, lakini pia katika wachezaji wenyewe, lakini pia uongozi, ndio kitu ambacho kimekuwa kiwafanya Yanga iweze kupoteana. Lakini kwa sasa hivi tunaona mzimu ule ule ambao ulienda kumuua Yanga, na mpaka Yanga mpaka sasa hivi ikaonekana haifai, na mpaka wakaanza kutulizana na kuweza kukaa. Yes, watu wazito wazito tuliona mpaka Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kukaa katika ile kamati, lakini pia watu mbalimbali waliweza kukaa katika kamati kubwa kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinaenda sawa katika kufanya Yanga iweze kupata kipaumbele na iweze kuwa moja kati ya timu ambazo ni bora kabisa. Yes, na wakaweza kabisa baada ya kufanya kitu hicho hapo, tuliweza kuona kabisa matokeo yaliweza kupatikana baada ya kukutana na Simba Sporting Club. Everything is possible when people are smart and the people are serious for doing something. Na unaweza kuona kabisa Yanga wameweza kufanikiwa baada ya kufanya kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitaka wakifanye, na kweli kikafanyika, na kila mmoja ameweza kuona kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Yanga. So tunaona kabisa sasa hivi kwa mzozo ambao umeendelea ama ambao unakuwa unaendelea katika klabu ya Simba, tunaona kabisa hali si shwari na vitu vimekuwa vingi sana. Lakini Mo Dewji anasemaje kuhusiana na Haji Manara? Ni kama vile watu wote wameweza kufunga glass, wameweza kufunga vioo katika macho yao na kuhakikisha tu kwamba kwa sasa hivi wanabidi tu waisapoti Simba na bila kujali kwamba mtu gani anasema kitu gani. So moja kati ya kitu ambacho Mo Dewji ameweza kukisema na imeonekana kabisa kwamba ni dongo kwenda kwa Haji Manara ni vile ambavyo ameweza kusema kwamba Kigoma imekuwa nyekundu, asante mashabiki wa Simba, tusubiri Jumapili, nguvu moja, this is Simba. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Mo Dewji ameweza kusema, na kitu hicho hapo kinaweza kuonekana kabisa kwamba whatever the case, whatever people talk, person talk, Haji Manara talk, lakini yeye amekuwa akiona kabisa kwamba Simba imekuwa nyekundu kipande kile pale cha Kigoma, lakini pia na kusema kwamba asante sana mashabiki wa Simba, kwamba yeye anajua kabisa hakuna chochote ambacho kingeweza kuifanya Simba iwe timu bora na iwe moja kati ya vitu ambavyo vingeweza kuwavutia watu wengi kama si mashabiki wenyewe wa Simba. So unaweza kuona mpaka Mo Dewji mwenyewe akaamua kuweza kuweka vitu hivyo hapo, lakini the way ambavyo Mo Dewji aliweza kuposti clip hiyo hapo imeweza kuangaliwa na watu zaidi ya 100,000 katika Instagram yake, whatever the case. Lakini Barbara aliweza kuja kulike katika posti ile pale. Lakini moja kati ya watu ambao pia wameweza kuongea maneno mazito sana katika posti ya Mo Dewji ni moja kati ya watu ambao wanajulikana kwa jina la Mr. Qboy TZ. Aliweza kusema kwamba jinsi gani mashabiki wana imani kubwa na timu yao. Hapo hapo anaweza kugongelea msumali kwamba whatever the case, kwamba Haji Manara angeweza kusema kitu gani wala angeweza kufanya vagharati gani, lakini watu bado wanaendelea kusema kwamba bado anaona jinsi gani ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa na imani na Simba yao wenyewe, na hakuna mtu yoyote ambao angeweza kuwalegeza mashabiki wa Simba na wasiweze kuipenda Simba, bali mashabiki wa Simba wameonekana wakiwa kindakindaki na wakiwa parale na timu yao ya Simba, na kuendelea kusema kwamba Pamoja na uongozi wake ukiongozwa na wewe boss Mo Dewji. Ni waombe busara itumike katika utatuzi wa hii sintofahamu kati ya Haji na CEO, nguvu moja halisi hani. Yes. E bwana, moja kati ya kitu ambacho shabiki huyo hapa ameweza kuongea ni kitu ambacho kimeweza kugusa watu wengi sana, kwa sababu the way ambavyo klabu ya Simba imekuwa ikielekea, basi kila mmoja hajataka kupenda, na ule mgogoro ni kama vile umekuwa ukiwakwaza sana watu wengi katika klabu ile pale ya Simba. Na ukiachana na watu wote ambao wamekuwa wakiumia sana katika klabu hiyo hapo ya Simba, lazima ujue tu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana katika klabu ile pale ya Simba hakuna mtu mwingine zaidi ya mashabiki. E bwana, mashabiki, no team without shabiki, no team without fans. Right, mashabiki wa Simba wamekuwa wakipata tabu sana na wamekuwa hawataki kusikia hizi propaganda na wamekuwa wakitaka kuona tu kwamba ushindi unakuwa ukiendelezwa katika klabu ile pale ya Simba. Lakini pia lazima ujue kwamba Simba hawaendi kutafuta pointi tatu ambazo wamekuwa hawazihitaji kama vile ambavyo wameenda kuzitafuta na Yanga wakati ule pale ambapo walienda na wakaweza kuchezeshewa goli moja. Lakini sasa hivi wanachoenda kutaka kukisaka ni lile kombe ambalo kila mmoja amekuwa akilihitaji, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwatia sana midadi mashabiki wa Simba, lakini pia wamekuwa wakikiwatia sana midadi mashabiki wa mnyama. Lakini pia Yanga wamekuwa hawataki kubaki nyuma kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakiamini kabisa inawezekana weakness za Simba, mgogoro wa Simba ndio ambao utaweza kwenda kupelekea wao Yanga waweze kushinda, na ndio maana kila mmoja amekuwa akitaka kuona kwamba what will happen baada ya Manara kuonekana kabisa kwamba anataka kuivurugua Simba. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba why Manara you do this at this time, katika wakati mgumu sana ambapo ni katika wakati ambao Simba yenyewe inakwenda kuchuana na mtu ambaye ni mpinzani wake na ile pale ni final. Kwa nini asisubirie final halafu akaongea vitu vingi sana, lakini anaanza kuongea vitu vyake kwa sasa hivi? Whatever the case, kwamba Haji Manara aliweza kusema kwamba aliendelea kusema kwamba focus yetu iwe katika fainali na inshallah mtashinda, nipo na nyinyi kiroho no matter what. Ni maneno ya Haji Manara na watu wengi wameweza kuyazingatia, lakini watu wengi wakajiuliza kwamba kweli Haji Manara umeamua kuongea vitu kama hivyo hapo, lakini kwa nini ama ni kwa nini swala hili hapa umelileta katika wakati huu hapa? Kwa nini usisubirie basi kila kitu kikaweza kwenda sawa, halafu ndio uanze kuja na hizi drama, kitu ambacho mashabiki wa Simba ni kama vile wameweza kuchokwa na Haji Manara, lakini pia akionekana kabisa kwamba nidhamu yake ipo chini na ndio maana ameamua kufanya kitu hiki hapa. So unaweza kuona a lot of things zingeweza kuhappen kwa Haji Manara, lakini Haji Manara pia ameendelea kuwa strong enough na kuweza kufanya kile kitu ambacho yeye amekuwa akiamini kwa upande wake pia kingeweza kumpa manufaa kwake. Una maoni gani kuhusiana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.